Mshukuru sana Mungu kwa kitendo ambacho kimetufikia hapa kijiji cha Bujesi. Yaani tunamshukuru sana Mungu kwa kazi ambayo amemfanyia Samia kwamba tukumbuke sisi. Tunamwombea sana sana kazi yake iendelee mbele.
Mshukuru Mama Samia kwa kutuletea kituo cha afya sisi wajawazito. Kama mimi hapa nina mimba ya miezi 6, nilikuwa najifikiria sana nitaenda wapi na mimba yangu, lakini kwa kuwa kituo kimefika ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani hapa nitakuwa naenda tu naenda mama, sina habari.
Sisi tulikuwa tunapata shida zaidi ya shida. Tunatoka hapa mpaka Makandana, watoto wetu wanajifungulia njiani, wanashindwa kufika huduma, kuipata huduma haraka. Uchungu unaanza usiku, mnamkimbia naye hospitalini, anajifungulia njiani vichakani huko kwa Nagaseke. Tunamshukuru Mungu baba yetu kwa hili. Mtu anaumwa, maji yanaisha mwilini, anafia na njiani. Tunafika kupata huduma haraka. Ili tunamshukuru Mungu baba yangu.
Pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe ili aweze kusalimia wananchi, alafu amkaribishe mheshimiwa mbunge ili naye asalimie wananchi.
Hiki kituo cha afya hiki tumefurahi mno, kitatupa manufaa na watoto walikuwa wanaogopa kuzaa, sasa watakuwa wanazaa kwa sababu usafirishaji wa gari 40 50 hatuna, ukafike kule hela, ndio walikuwa hawazai watoto wengi wanaogopa usafiri.
Mheshimiwa mwenyekiti, diwani wa kata Masoko, 10, alafu mkaribishe.
Sasa iko jirani kama vile wazee wao walikuwa wanatubeba machela, na kule kuna mlima, wakichoka wanapumzika, wamechoka kubeba machela kutoka huku Masoko. Sasa tumefurahi mno.
Nina furaha kubwa kubwa kuzidi kwa ajili ya mama huyu kutuona sisi, maana tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tunabeba mzega mzega mpaka kupeleka kwenye zahanati kuwatibu, na hata mama wajawazito tulikuwa tunawapeleka huko kutibiwa kwa shida, lakini sasa tumeona unafuu zaidi kwa mama alivyotuona. Tulikuwa tunapata shida, na ndio maana tu barabara tu, yani ni shida sana, pamoja na hiki kituo kuja huku, maana kiko pembezoni ya barabara, basi tunapata shida. Angalau kama kingekuwa kimemwagwa kifusi cha kokoto, kwamba tusipate shida tunapokuja kutibia.
Hapa Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na tatizo kubwa sana la mambo ya afya. Wananchi walikuwa na kutibiwa Karebela, kilomita zaidi ya 18 kutoka hapa. Lakini tunashukuru sasa kituo cha afya kinajengwa hapa na muda sio mrefu hicho kituo cha afya kitaanza kufanya kazi.
Kituo hiki cha afya kinawahudumia wana Masoko, si ndivyo? Wana Masoko hawa saizi hapa wanachoamini wao, kituo hiki ni ukombozi kwao, na ni kweli. Uongo kweli? Kuna maeneo ya vijiji amepeleka shule ambako hakukuwa na shule. Kuna maeneo kulikuwa hakuna zahanati, amepeleka zahanati. Kuna maeneo hakukuwa na kituo cha afya, amepeleka kituo cha afya kama hapa Masoko. Kuna maeneo hakukuwa na barabara, amekwangua barabara.
Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyenituma. Dedi wapi? Dedi. Mkurugenzi njoo. Dedi. Kwanza niwapongeze, mmefanya kazi nzuri. Na wewe nakupongeza. Lakini pamoja na changamoto zote, weka nguvu zako hapa. Disemba kituo hiki kianze kutoa huduma, hata kama ni huduma ya OPD. Nimesema nini?
Anze kutoa huduma haraka ifikapo Disemba kituo hiki kianze kufanya kazi.
Asante sana. Naomba ndugu zangu, nakushukuru sana. Wilaya tuweke nguvu ili huduma zianze. Ningetamani zote Disemba zianze, lakini kama bado patakuwa na changamoto ndogo ndogo, angalau nini ianze kufanya kazi? OPD. Si ndio jengo la OPD hili? Kulikamilisha ni shilingi ngapi hii?
Ili tunalikamilisha.
Mnalikamilisha. Lini linakamilika?
Mpaka mwezi unaofuata tutatoka.
Mwezi Novemba limekamilika. Kwa Disemba huduma inaanza hapa ya OPD. Sawa. Ndugu zangu, tutaanza kidogo kidogo. Ndio maana nimelisema hili, tusisubiri mpaka yote ikamilike. Tumalize OPD, kazi ianze. Vifaa tiba si vimesha, fedha imepatikana. Milioni 300 za vifaa tiba vimekuja na vingine ni vya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, asante sana. Disemba na hata kabla ya Disemba, mwisho wa Novemba, jengo hili litakamilika ili huduma za OPD zianze.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.